Naam, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo. Turejee pale kwenye Biblia kwenye kitabu cha Genesis, sura yake ikiwa Genesis chapter 27, mstari wake ukiwa ni wa 38 hadi 40. Niruhusu kwa Kiingereza pana naiweka vizuri zaidi, kwa hivyo niruhusu nisome kwa Kimombo. Genesis chapter 38, chapter 27 I mean, from verse 38 to verse 40. Mwanzo 27 mstari wa 38 hadi mstari wa 40. Mistari mitatu hiyo, 38, 39 and 40. Biblia yangu inasema hivi katika kitabu hicho ama kifungu hicho kwamba and Esau, au ukipenda Esau, said to his father, have you only one blessing, my father? Bless me also, O my father. And Esau lifted up his voice and wept. Then Isaac his father answered and said to him, behold, your dwelling shall be of the fatness of the earth and the dew of the heaven, but by your sword you shall live, and you shall serve your brother. And it shall come to pass, when you become restless, that you shall break his yoke from your neck. Naam, unaposoma pale mpendwa msikilizaji, labda pia kwa wale ambao ni wapenzi, labda tukiangalia pia katika tafsiri hii ambayo basi ni NIV, tukienda pale kwenye NIV upate kujua unaposoma of course kwenye Biblia, napenda kusoma versions kadhaa upate kuelewa, maana Biblia inaongea kuhusu, unaposoma pale labda inasema kwamba labda katika mstari wake wa 39, yaweka vizuri sana NIV. Then his father answered, your dwelling will be away from the earth richness. Kwa hivyo labda kukueleza kidogo, ni wakati ambapo unakumbuka story ya Isaac, Jacob, yani ambapo basi walifika mahali ni wana ambao kulingana na sheria za wakati huo, kwa kifupi tu ni kwamba ilikuwa mtoto wa kwanza ndiye anabarikiwa na baba, alafu akishabarikiwa pili, sijui hawa pili wanabaki na hizo zingine kidogo, lakini baraka kuu za mzazi zilikuwa zinaendea mtoto wa kwanza kulingana na sheria za eneo hilo. Na kilichofanyika ni kwamba mmoja yule mtoto wa kwanza akajua ni yeye, na baba akamwambia, mtoto wangu fanya hivi, nataka uende uwinde, ulete hapa nyama nile, na ukishaniletea nile ili nikubariki, maana nyakati zangu za karibia. Na kumbe unajua katika familia hiyo mama alikuwa anampenda kijana wa pili kuliko kijana wa kwanza, na baba naye anapenda kijana wa kwanza kuliko wa pili. Of course it just happens. Na mama akasikia na akamwibia siri, na yule kijana huyu wa pili naye wakaiba, wakachukua mmoja wa kondoo hapo akachinja, akatengenezea baba yake, na wakafanya ukarabati vile alifanya ujanja, na ikaonekana kwamba baba akafikiria huyo ndio firstborn, maana wote walikuwa na utofauti, mmoja alikuwa na manyoya nyingi, mwingine of course sitaenda kwa hizo details. Ukitaka kusoma soma hiyo chapter, kusoma hiyo kuanzia nyuma unapata kuelewa habari hiyo zaidi. Lakini kilichofanyika ni kwamba baraka zikapinduliwa. Kwa hivyo son wa pili, mtoto wa pili akabarikiwa instead ya mtoto wa kwanza. Kwa hivyo wa kwanza kitambaa kuja akifika hivi ndiye anasema, hey, dadi nimefika sasa, nimekuundia nyama, nataka ule unibariki. Baba akamwambia, hey, kwani wewe ni nani? Anashindwa, wewe ni nani unakuja saa hii? Akamwambia mimi ndio mtoto wako wa kwanza. Baba akamwambia basi nimedanganywa, nimeshabariki ndugu yako, nishampa baraka. Mpaka anamwambia dadi, haijabaki hata baraka kidogo tu, angalau hata kidogo tu ile imebaki, angalau nipatie. Akalia. Biblia inasema pale kwamba Esau, akalia. Then Esau wept aloud, akalia kwa sauti. Hiyo ni katika verse 38 hapo basi. Alafu baada ya kulia, unapoangalia kilichofanyika ni kwamba akafika mahali, ukisoma katika NIV pale, yasema kwamba ni kama juu amemwitisha baraka. Mtoto ameenda pale amwambia dadi nibariki na kadhalika, ameinsist. Lakini instead ya baraka, hebu sikiza vile anamwambia, your dwelling will be away from the earth richness. Kwa hivyo utakuwa maskini, hutakuwa tajiri, utajiri na wewe zitakuwa zinaonana zinatoroka. Kwa hivyo basi, you see, ndio jambo la kwanza anamwambia. Jambo la pili anasema away from the dew of heaven above, yani baraka hizo mbinguni. Haya, verse 40 anasema kwamba you will live by the sword, yani maisha yako yatakuwa ni kung'ang'ana tu, mng'ang'ano. Then and you will serve your brother, yani utakuwa wewe ndio firstborn, lakini wewe si kama firstborn, utakuwa wewe ndio unamtumikia. Yani masuala yanashindwa. Hizo ni baraka ama ni laana? Si inakaa kama laana? Hiyo ni laana tu, anamlaani. Lakini huyu hakuitisha laana, aliitisha baraka.
Napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, hivyo ndivyo labda wengine wetu tumefika mahali instead ya kupata baraka ambazo tuliitisha ni laana ambazo tumepata. Mungu atusaidie. Lakini habari njema ni hii, the good news is this, kwamba licha hayo yote, ukiangalia sehemu ya mwisho ya mstari unasema kwamba but when you grow restless you will throw his yoke from off your neck. Unajua yoke ni kile kifungo, kama vile watu ambao watu watumia ng'ombe kulima, wanaweka hiyo yoke ndio ng'ombe inavuruta hiyo whatever, hizo majembe, mnaendelea kulima. Kwa hiyo basi akasema pale katika sehemu ya mwisho kwamba utakapo grow, ufike mahali uchoke na hali hiyo, then hizo yoke utafanya nini? Utazitoa, utazing'oa, zitaondoka. You'll outgrow them na utafika mahali utakuwa free kurudi katika nafasi yako. There is a way out. Na nahisi kujuza mtu asubuhi ya leo, licha kwamba yote haya yalionekana kuwa mabaya, lakini alipewa a way out. Na ukisoma kule mbele utapata kutambua kwamba yalivyofanyika, na ilifika mahala ambapo basi huyu ambaye basi alionekana kulaaniwa, ndugu yake ambaye alitoroka na baraka akaenda, alirudi akamuinamia mara saba. Alirudi, wafanyikazi wa huyu mwenye alibaki ni kama aliiba utajiri wake, akaiba nafasi yake. Yani wote wakakuja wakamuinamia. Utasoma katika kifungu hicho, sina muda wa kueleza hayo yote, lakini vindu vichenjanga, mambo yalirudi yakabadilika, yakarudi sawa sawa vile ambavyo yafaa kuwe. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na a way out. Na wewe ambaye basi unapitia hali ngumu, maana aliambiwa kwamba uta outgrow. Labda ukirudi pale kwenye New King James Version verse 40 pale inasema kwamba naam, inasema to the same, and it shall come to pass when you become restless that you shall break his yoke from your neck. Hivyo vyote utakapochoka. Na kuna mtu ambaye unanisikiliza, kuna mambo ambayo yanakufuata, kuna hali ambazo zimekufuata, unashindwa, je, utatoka ndani kivipi? Zinakulemea, unasema mimi ni kama nimelaaniwa, mimi ni kama kuna mambo yananifuata, kuna mikosi inanifuata. Ukiangalia maisha yako ni kung'ang'ana tu, vile ambavyo aliambiwa kwamba ataishi by the sword, ni kung'ang'ana tu, nang'ang'ana ili ununue simu yenye unaweza nunua, hata si simu kubwa, kasimu kadogo, ni kung'ang'ana. Ili upate promotion kazini ni kung'ang'ana. Vitu vingi tunapitia ni mng'ang'ano. Yani kama baraka za hapa nje, za ardhi, ukienda kulima, mnalima na wengine, hao wanavuna, wewe huvuni. Mnafungua biashara, mnaweka capital the same, wale wanafika mahali wanafaidika, wewe hufaidiki, unashindwa kwa nini? Mbona nang'ang'ana? Kuna kitu ambacho kinawaka katika maisha yako, you need to become tired of it. Umekaa kwa position moja muda mrefu, unashindwa, je, hadi lini? Now kile kitakusaidia, siri ya pekee ya kuondoka katika kule kukaa kwa position moja muda mrefu, umekaa single, yani kurushia tu dada mistari ni vigumu. Dada ni wengi unashiriki nao kanisani, uko hapo, lakini huoni hata mmoja. Yani ndugu ni wengi wako pale, hakuna mwenye anakuwa na interested na wewe, wanakuona kama ndugu mwenzao na wewe ni dada. Yani unashindwa vipi? Lakini licha hayo yote, you need to get tired, uchoke. Biblia akaambiwa kwamba utakapofika mahali uchoke na hali hiyo, uone enough is enough. Utakapochoka na hali hiyo, basi ndipo hiyo yoke itaondolewa. Hiyo yoke itatoka by itself, itatoka, utabaki ukiwa huru, utasonga mbele, utapata vitu vidabodabo, utasongezwa mbele na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Si kwamba Mungu ndiye atakuja kutoa hiyo yoke, Ni wewe ambaye unastahili kuchoka na hali hiyo, na Mungu atafanya the rest. Sijui ni lipi ambalo basi umesumbukana nalo, labda nimegusia hali ambayo unakumbana nayo, yafaa uchoke nayo. Kwa kuchoka nayo ni kwenda mbele zake Mungu, unamwambia Mungu kweli, unafika, you get tired of it, unakataa, nakataa hali hii ambayo nimekaa, alafu nachukua hatua zifaazo. Mungu akusaidie. Sina muda wa kugusia yote, lakini katika yote tumtazamie Bwana. Choka na hali hiyo, usikubali tunasema ni kama Mungu alikusudia tu niwe hivi. Wachana na hiyo. Tusonge mbele. Mungu ana makusudi mema, ana mawazo mazuri kukuhusu, si mawazo ya kukaa level moja. Biblia inasema kwamba anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine, si mahali ya kaa stagnant. No, huyo si Mungu wangu. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo, ni wakati tumtazamie Mungu na neno hilo likapate kutimia maishani mwetu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Choka na hali hiyo na tuombe, tusonge mbele, tuenende na maandiko kwa jina la Yesu, Kama basi imekubariki, enda pale kwenye YouTube, wale mnasikiza kwenye radio, make sure basi umeenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu subscribe pale. Na ujumbe huu ili basi tuzidi kuhubiri pamoja, tuzidi kutiana moyo kwa pamoja. Unapo subscribe pale kuna kale ka notification bell, ka kengele hivi kalama hapo kando, click, alafu utakuwa notified every other time tunaweka pale kwenye YouTube. Na ukishafanya hivyo, umesubscribe, wakikwambia sign in, sign in na Gmail account yako, then umeclick notification bell. Kusubscribe ni click tu neno subscribe chini ya video hii. Then baada ya pale make sure umecopy ujumbe huu, weka kwenye Twitter account yako, weka kwenye Facebook account yako, weka popote pale ambapo unaweza weka, ili basi uzidi kuwa baraka kwa wenzako kwenye mtandao. Mungu akutende wema unapo subscribe alafu share, tuzidi kutiana moyo. Na katika yote, choka na hali hiyo na utasonga katika level nyingine. Ni Mungu anayetuinua kutoka utukufu mmoja hadi mwingine. Amen. Victor Mandala hapa. God bless you. Yule ambaye anatizama video hii, chini ya video hii kuna neno subscribe in red. Hapa chini tu click your subscribe, wakikwambia sign in, sign in na Gmail account yako, weka password yako, then baada ya pale una click the notification bell, kakengele hapo kando, then hivyo tu, na ushare ujumbe huu. Mungu akubariki zaidi. Na kumbuka basi una search tu Victor Mandala, tuzidi kuhubiri kwa pamoja. Nawapenda sana, tuzidi kutiana moyo. Choka na hali hiyo, songa kwa level nyingine. Shalom.